Karibuni tena, karibuni tena katika kuweka mambo yetu sawa. Jana nilisema tutazungumzia swala la wanaume kuingia jikoni. Kuna vitu huwa vinaongelelewa lakini haviongelelewi kwa kuwekwa sawa. Sasa nataka kuweka sawa. Kuna hii tabia ya kuwa eti 50-50 kwa mwanamke na mwanamume. 50-50 iko kwa watu wanaofuata mila za kizungu, watu wanaofuata mila za kizungu. Yaani mke akileta chakula, mume apike. Mke akipika, mume aoshe vyombo. Hapana, hakuendi hivyo. Hakuendi hivyo. Kwa sababu gani hakuendi hivyo? Jana nilikutana na jirani yangu jikoni, ndio nikaamua nilete story. Nilikutana na jirani yangu jikoni, mbaba. Mnaita mbaba? Alikuwa amekuja kupika. Muda mrefu nilikuwa sijamuona. Sasa nilipomuona, nikamsalimia, nikamwambia, nilikuwa nadhani umeenda vacation. Akaniambia hapana, huwa niko. Sana sana huwa napika breakfast, hata huwa namuona mzee wako, mume wangu yani. Nikamwambia, oh, basi. Akaniambia huwa yapika asubuhi, yeye huwa yapika breakfast. Okay, tulikuwa tunazungumza mambo ya kupika kwanza kabla hatujafika huko. Nikamwambia sasa inabidi ulete mke, tuwe tunapika sote hapa wanawake wawili jikoni. Akaniambia hapana, mimi niko na mke, lakini yeye anapika jioni, mimi napika asubuhi breakfast. Nikamwambia oh, ni sawa basi, lakini nikamwambia lakini sisi kwetu hatufanyi hivyo. Akaniambia bwana wacha, Wakenya huwa nawaona na bibi zao pia wao wanapika kwa shift. Yaani bwana akipika asubuhi, bibi atapika jioni. Bwana akipika lunch, kesho lunch ni ya bibi. Nikamwambia hapana, mimi katika mila yetu hatufanyi hivyo. Akaniambia kweli, alishtuka. Nikamwambia mimi sijamuona babangu akipika, sijamuona babu yangu akipika, sijamuona uncle yangu akipika, na sijasikia mamangu akituambia tukiwa wadogo eti kakangu akapike. Kwa sababu kuna ile heshima ambayo inafaa katika familia apewe mwanamume. Okay, kuna wanaume hupika labda kwenye mahoteli, kwenye maharusi, hiyo ni dharura. Kwa sababu dharura ni ile jambo ambalo mwanamke hawezi akalifanya, mume anaweza akafanya. Kwa mfano kama kupasua kuni, kwenda kuchota maji kama yako mbali. Kwa sababu pia Uislamu unasema kwamba mwanamume amsaidie mkewe, lakini amsaidie nini? Hapa ndo nataka tuwekeni wazi. Kwa sababu niliona mpaka wasanii wameanza kuingia kwenye mitandao, sijui wanakuna nazi, sijui wanadondoa mchele, yaki, yaki. Yaani kuna vitu vingine vinafanya, unashikwa na ile, sijui niseme nini, sijui. Lakini hii 50-50 iliwekwa na wazungu kwa sababu yao makusudi. Sababu kuna ule ubishi huwa unatokea ndani ya nyumba. Ule ubishi unapotokea ndani ya nyumba, labda mume hataki kuosha vyombo ama hataki kupika. Kaubishi kadogo kanaweza kutokea na kakapelekea labda mwanamume akatoka akaenda kunywa pombe, akasema kwamba wacha mimi nikakunywe pombe, nirudi nyumbani yule mwanamke atanitambua. Ama wacha mimi leo nikunywe pombe, nirudi nyumbani yule mwanamume atanitambua. Unaona kitu walikuwa wanafiksi pale, ile biashara yao. Lakini tuache hayo mambo ya 50-50 ni ya watu wanaopenda maisha yao ya kizungu. Lakini tunaona watu wengi sana, hata kama mwanamke unafanya kazi, heshima ya mumeo ni lazima iwe pale. Yaani sio lazima mwanamume afunge kikoi aoshe vyombo, afunge kikoi aingie jikoni apike. Na inakuwa ni lazima, si lazima, si lazima. Kwa sababu kama tutaleta mambo ya kuwa eti ni lazima mwanamume aingie jikoni apike, leo apike leo, alafu na wewe mwanamke kesho upike. Basi pia tuleteni lazima ukibeba mimba miezi 4 na siku, huwa mwezi una siku 30 na siku 15, miezi mingine minne iliyobakia mume naye abebe lazima. Tukileta lazima mwanamume afanye kazi za ndani ya nyumba kwa sababu amekuoa, basi tuweke na ile lazima. Ukiingia kwenye damu yako ya mwezi leo, kesho mwanamume na yeye aingie. Kuna mambo si lazima mwanamume afanye, ni emergency. Kama hilo tumesema, labda kupasua kuni, labda mwanamke hajisikii vizuri, ni mgonjwa na watoto pale bado ni wadogo. Watoto pia huwekwa katika sehemu ya kusaidia kazi za baba yao, watoto wa kiume, si kwamba wanafundishwa. Kwa sababu kuna jambo baba akifanya, mwanamume anaonekana kidogo hazijakaa vizuri hapa kichwani. Unajifunga kikoi, unakuna nazi. Tuseme ni kwenye family, mama mkwe yuko pale, Mashemegi zako wako pale, lakini eti wewe sasa upendo unamuonesha. Hakuendi hivyo, hakuendi hivyo. Ndio kwa sababu ikaekwa wewe mwanamume uoe wake wanne. Yaani mwanamke akijifanya ni kiburi, hataki kupikia, hataki kukubebea maji ya kuoga, ongeza mke mwingine. Akijifanya sijui nini, mimi niko busy na kazi, unaongeza mwanamke mwingine. Mashehe pia huwa wanasema kwamba ati mwanamke si lazima afanye kazi za ndani ya nyumba. Wewe unaweza mume ukafanya zile kazi za ndani ya nyumba, ama kama huwezi ukazifanya unaweza ukaandika mfanyaji kazi. Ni mfanyaji kazi gani atakayeletwa kama sio wa jinsia ya kike? Lazima pale pataletwa mwanamke aje afanye zile kazi, na hutafurahia wewe baba kuona mwanamke mwingine ambaye hujampenda, siye mkeo, kwa sababu tu unamlipa akufulie, akupikie, akutandikie kitanda. Ndio unaweza leta mfanyaji kazi kwa sababu labda mke ana watoto na mke labda anafanya kazi, kazi zimezidi pale, ile kusaidia, lakini sio kufanya kila kitu. Sio kufanya kila kitu. Kwa sababu jana nikasema sisi wanawake tunatakana tuende jikoni. Kikwetu sisi huwa tunasema mwanamke anapokaa jikoni kupika huwa haambiwi anapika, huwa anaambiwa anapasha matiti moto. Anapasha matiti moto. Sasa wewe mwanamume unaenda kupasha nini? Kuunguza kifua. Mwanamke anakaa pale jikoni anakuna nazi, yani ananyoosha mapaja. Wewe mwanamume unakaa kwenye mbuzi unakuna nazi, unanyoosha nini? Vipapatio. Kwa hivyo kuna vitu ambavyo, halafu pia kuna vitu ambavyo sisi wanawake tukifanya Mwenyezi Mungu anatulipa. Unampikia mumeo, Mwenyezi Mungu anakulipa. Unamfanyia nini mumeo, Mwenyezi Mungu. Mwanamume hata akafanya halipwi, hakuna mahali yalipwa. Ni ile tu kujikweza, kujionyesha, misifa. Na pia zipo kazi ambazo mwanamume anafaa kufanya, na pia zipo kazi ambazo unaweza ukaleta mfanyaji kazi. Mfano maji, mnachota maji nje mbali, huwezi kumtuma mkeo akaenda kuchota maji na wewe mwenyewe huna nafasi, unaandika kijana analeta maji. Ile ni kazi ya mwanamume, si mwanamke alete maji. Haya, pale nyumbani labda mke nguo zimemzidia hawezi kufua, unaleta dada anafua, labda huna mashine, dada anakusaidia. Kwa hivyo swala la kusema eti wanawake kufanya kazi za ndani ni lazima washindane na waume zao, sio lazima. Kwa sababu ikiwa lazima tushindaneni kuingia kwenye damu ya mwezi, tushindaneni kubeba mimba, tushindaneni kupiga pumzi, si ni lazima? Si mnataka tushindane? Lakini kuna vitu ambavyo sisi wanawake unafaa ufanye na unamfanyia mumeo. Ni mapenzi na ni ibada pia. Kumpikia mumeo ni ibada, kumfulia mumeo ni ibada, kumsikiza mumeo ni ibada. Vitu ambavyo Mwenyezi Mungu anavipenda. Sasa ukileta usomi na ukileta ulazima, ndio unamkaribisha na ule shetani, unamweka pale katikati. Wanawake ingieni jikoni mpikie waume zenu, mupashe matiti moto.